Twenzetu Instagram ndio iko hewani right now, and kama unavyoona leo tumemtembelea mwanadada Zuchu, lakini sijamtembelea Zuchu peke yake. Huku kwenye kwenda Instagram leo nimetembelea watu wanne, na kubwa ambalo limenifanya mimi niwatembelee watu hawa ni juu ya huu usasa ambao umeingia wa kuvaa hizi cheni za kiunoni na kuziweka hadharani, iwe ni cheni zilizotengenezwa kwa material ya dhahabu, ya chuma, ya silver, ama zilizotengenezwa kwa material ya plastiki na zikaitwa shanga. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vinawekwa private sana na wanawake miaka yote, yani ambao mimi nafahamu, lakini pia ni vitu ambavyo ni havijachukuliwa kama ni vitu vya kawaida sana kuwekwa hadharani na mtu kutembea hivi, lakini sasa hivi naona imekuwa ni kawaida kabisa kwa watu, hasa wanadada hawa mastaa kuweza kuvaa hivi vitu. Kwa hiyo ukimwangalia Amber Lulu amesha posti picha akiwa amezivalia, tena amezijazilia kweli kweli katika kiuno chake na kujiposti kwenye Instagram. Mbaya zaidi yeye alikwenda kabisa katika maeneo ya wazi, yani alikwenda kwenye hizi cafe na anaonekana hapo akiwa nje hadharani kabisa, haogopi chochote. Sasa ukiangalia pembeni hakuna nguo nyingine kusema labda amekaa akiinuka anaweza kujistiri nayo. Hapana, yani yeye ndivyo hivyo alivyotoka nyumbani kwake na kuja katika umati wa watu akiwa hivi. Sasa kwa maoni ya kwako wewe mtazamaji ambaye uko katika kizazi hiki cha digitali, hebu tuambie, au sisi labda bado tuko nyuma na hiki kizazi? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni vitu vya kawaida sana kwa watoto wa kike kuweza kuvaa na kuacha viuno vyao vikiwa namna hiyo. Lakini pia Zuchu tunaona naye pia hakupitwa na huo mtindo, hakupitwa kabisa na huo wakati. Tena yeye akachanganya rangi kabisa kama unavyoona hapa, tena kazitilia kama 4-5 hivi na rangi mbalimbali zikiwa zimechanganyika hapo. Hii mambo bwana, bibi zetu walivyokuaga wakizitunga na kuzivaa, mpaka wewe mtu baki uje kuziona, basi waga ilikuwa inakuwaga bahati mbaya sana. Lakini sasa hivi naona imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa, kila mtu anaweza akaona, watoto wakubwa, as long as uko na smartphone basi utaona venye inakaa katika kiuno cha mwanamke, kitu ambacho zamani ilikuwa ni kama mwiko hivi, lakini sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Na kikubwa kilichonishangaza ni kwamba Zuchu tunaamini ni mtoto wa Kiislamu, kichini mbali tu kuwa ni mtoto wa Kiislamu, lakini ni msichana ambaye amejitahidi sana kujitunzia heshima yake na kuvaa hii kitu kwa namna moja ama nyingine naona ni design kama unajishushia heshima hivi, kwa sababu hata kama ni msanii, lakini huku unakuwa unaenda extra mile kabisa kwa kufanya vitu ambavyo vinaonekana ni vya hovyo. Hivi vitu vinafanywa na vijana wa hovyo. Lakini sasa Zuchu kwa heshima ambayo alikuwa amejitengenezea miaka yote, na leo hii tunamuona akiwa katika muonekano huu hapa tena akiwa hadharani, basi inakuwa inaleta ukakasi kidogo kwa watu kuweza kuelewa ama kudadavua hii issue na kujiuliza kwamba imekaaje, ama ndo fashion mpya jamani, mbona digital inatupeleka msobe msobe. Lakini hatukuishia hapo, tukasema labda dada zetu ambao tayari wameshakuwa watu wazima, hizi mambo wao watakuwa wanaziona kama ni vitu ambavyo ni vya kitoto. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba Irene Uwoya ni mmoja kati ya watu ambao hawakupitwa pia na hiyo challenge. Wameifanya hiyo challenge kwa uzuri kabisa na wameweza kuposti katika kurasa zao za Instagram. Hii ni picha ambayo Uwoya ameweza kushare na mashabiki zake kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha kacheni kake kwa mbali kakiwa kanaonekana hapo kakiunoni hapo. Uwoya tunaamini kwamba ni bonge moja la mwanamke ambaye anajiamini, bonge moja la mwanamke ambaye ameweza kuchukua sifa kubwa baada ya kusababisha Mange Kimambi kuweza kukomeshwa na ile app yake ya kuposti picha ama video za utupu za wanawake, wanaume wakiwa wako katika faragha zao. Lakini Uwoya pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu vya ambavyo wanastahili kufanya vijana wa hovyo, wanasema fashion wenyewe, lakini ukiangalia deep down hivi ni vitu ambavyo wanafanya vijana wa ovyo. Ukiangalia Uwoya ana miaka zaidi ya 38, lakini mambo yake anayoyafanya ni sawa na mtoto wa miaka 18, wale teenagers wale ambao bado wanaendelea na makuzi na nini, ndio vitu ambavyo amekuwa akivifanya Uwoya, kitu ambacho kinamshushia heshima kidogo. Tukumbuke kwamba Uwoya ana mtoto mmoja mkubwa tu ambaye anaitwa Krishi, huyu hapa ni mkubwa kweli kweli, yani muda mchache mbele hapo atamaliza shule, atamaliza chuo, atakuwa mkaka, alafu anakuja kukutana na picha kama hizo za Uwoya, inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo Uwoya naye hakupitwa na hiyo fashion ya kuacha cheni ama shanga nje katika kiuno chake.
Kitu ambacho pia kimemtafsirisha kuwa ni kibaya kwa upande wake. Lakini ukiachana na huyo, tunaye mwanadada Pau, Lastborn wa Taifa, mimi napendaga kumuita hivyo. So Lastborn wa Taifa bwana akaona siwe kazi, siwe tabu, siwe shida bwana we, mimi nitapitwa vipi na challenge wakati mpaka Zuchu amefanya, na Zuchu ndio shoga yake mwenyewe, anampenda kweli kweli. Mara nyingi ameonekana akiwa anaenda kwa Zuchu, akiwa na hangout na Zuchu. Kwa hiyo akaona Zuchu amevaa, mimi ni nani nisivae? Kwa hiyo naye akaamua kuipigilia kiunoni hapo na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kumbuke kwamba huyu mtoto ni bado ana miaka 20 kwa sasa hivi, ana baba na mama yake ambao wote wako kwenye mitandao ya kijamii na wote ni mafamous, tunawajua, Kajala pamoja na Majani. Sasa babako kwenye mtandao wa kijamii anakuja na kukuona kwa katika muonekano kama huu, mimi sijui inaleta picha gani kwa wenzetu hawa wa magharibi, kwa sababu Majani nusu mzungu mzungu fulani hivi. Kwa hiyo labda Pau naye amechukua uzungu kutoka uzunguni kwa baba yake, tusilaumu sana. Lakini hii kwa watoto wa kike kuacha hizi viuno vyao vikiwa na hizi urembo nje, mimi binafsi bado sijaelewa kwamba wanakuwa wanamaanisha nini. Lakini pia nyinyi ambao mnatazama mnaweza mkatuambia kwamba ni nini hasa ambacho wanakilenga ama wanakimaanisha, ama ndo urembo ama ndo wanaiga umagharibi, kwa sababu tunaona watu wa magharibi ndio wameanza hizi mambo kina Rihanna, lakini models kama unavyoona hapo ni watu ambao wamevaa sana hizi mambo. Kwa hiyo hawa dada zetu nao wakaona okay, kumbe hii ni fashion. Maana unajua watu ambao wamekuwa wakiinspire sana dada zetu ni watu wa magharibi huko, wamekuwa wakiinspire sana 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 kuacha vitovu nje, kutoboa vitovu na nini. So wao ndo wamekuwa moja kati ya vyanzo vya kutuharibia dada zetu. Kuna huu mtindo pia wa kuacha kanguo kandani kakining'inia kwa juu hapo. Kwa hiyo Zuchu leo hajavaa ile cheni, Yeye alichokifanya leo akaipandisha ile. Mtoto wa Kiislamu mwenye maadili anayekataa dili za pombe, lakini bado anakuwa yuko katika maadili ambayo yako hatuwezi kuyadefine, sijui ni aina gani ambayo yeye Zuchu anayasimamia kwa sasa hivi, kwa sababu picha zake kidogo zinakuwa zinaleta utata, zinaleta msuguano na mkanganyiko kwamba inakuwa vipi bwana Zuchu anaachia picha kama hizi kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa vipi bwana mtoto ambaye tulikuwa tunaamini kwamba anaweza kailinda heshima yake, akalinda brandi, akalinda kazi kwa wakati mmoja, watu tulikuwa tunamwamini, alafu suddenly tunaona vitu kama hivi vinakuwa vina happen, inakuwa kidogo kama haijakaa sawa. Mfano mzuri wa watu ambao wamefanya sanaa yao bila kuvunja heshima ni mwanadada Lady Jaydee ambaye pia ni role model wa Zuchu. Zuchu amekuwa akimtazama sana Lady Jaydee kama moja kati ya wasanii ambao ni role model wake yeye. Lakini sasa tunaona JD yeye ameweza na amefanikiwa kweli kweli kupeperusha bendera ya muziki, lakini hakufanya vitu vya hovyo na vya ajabu kama ambavyo vimekuwa vikifanywa sasa hivi na watu wamekuwa wakifuata tu upepo. Yani tunasema bendera fuata upepo. Umeona designer fulani kafanya hiki, umeshauriwa tena na designer wako vaa hivi, basi na we huyo, bila kujali wala kuangalia wewe mwenyewe. Yani kuna baada ya mziki kuna maisha yako binafsi. Watu wanashindwa kuangalia maisha yao, sasa wanabaki kuwa watumwa wa kazi zao. Yani mtu ajali chochote, as long as kazi yake itamtaka afanye hiki basi atafanya tu. Kwa hiyo hii imekuwa kidogo kama inaleta mushkeli hivi na kitu ambacho kimeleta ukakasi kwa watu wengi ambao ni mashabiki, alafu pia wana imani za kidini na kuona kwamba mbona design kama watoto wanapotea hivi, hasa Zuchu ambaye watu walikuwa wanamwamini sana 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 kutokana na tabia yake njema. Mimi sina la ziada, drop comment yako niambie hivi hiki ni sawa wanachokifanya mastaa wetu kuweka cheni pamoja na shanga zao za viuno nje, na kama si sawa unawashauri kitu gani? Basi bye bye.